Karibu mtazamaji wetu kufuatilia matangazo kutoka channel ya kwako ya The JoFa Media, ikiwa tunaendelea kupeperusha matangazo hii kutoka kwenye ukurasa wetu wa YouTube, na leo atakayekuletea matangazo hii ni Banza Ale Taxis mbele ya kipaza sauti. Miongoni mwa habari tutakuletea leo ni kuhusu hali ya wasiwasi yazidi kushuhudiwa huko Kivu Kaskazini baada ya waasi wa M23 kushambulia jeshi la taifa FARDC. Tutasalia tuko kwa maeneo ya Kivu Kaskazini. Uongozi wa kijeshi umealika raia wa Goma kulinda ukimya kwa kipindi hichi cha machafuko ya kivita. Na mwishowe tutaenda kujua kwamba janga la utapiamlo yazuka kwenye moja ya kambi huko maeneo ya Sudan. Naam, kama nilivyokujuza kwenye mtasari, tufungue mkika wetu na habari toka kwa maeneo ya Kivu Kaskazini ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kwa ufupi lasema kuwa mji wa Goma hauwezi kamwe kuanguka mikononi mwa jeshi la Rwanda na vibaraka wake wa M23. Kulingana na habari hiyo, mwandishi wetu Molelwa Msekedide anakuja na ripoti kamili.
Kauli hiyo ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilitolewa na naibu waziri mkuu wa ulinzi nchini Bwana Jean Pierre Bemba kwenye mkutano unaohusu usalama wa mashariki mwa Kongo pamoja na uvumi unaosambazwa kwenye mitandao ya kijamii wa kuleta wasiwasi miongoni mwa raia, wakipotosha wakaaji na habari zisizokuwa na ukweli. Naibu waziri mkuu wa ulinzi Jean Pierre Bemba amehakikishia wananchi wa Kongo kuwa mkuu wa majeshi yote nchini ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amehapa kwa uji na uvimba kufanya mazungumzo yoyote na wapiganaji wa M23 na pia Rwanda kuuteka mji wa Goma kwa sababu mikakati yote imechukuliwa kwa kulinda mji huo wa utalii ambao ni maskani ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Ikiwa haitoshi, Bwana Jean Pierre Bemba Gombo aliendelea kusema kando na kuulinda mji wa Goma, vitongoji pamoja na vijiji vyote vinavyoikaliwa na Rwanda na washirika wao M23 vitakombolewa pia, kwa kuwa mambo yamepangwa vema nayo mikakati imeisha wekwa kuhakikisha kuwa serikali inadhibiti maeneo yote inayoikaliwa na wapiganaji hao. Kwa kumalizia, naibu waziri mkuu wa ulinzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Jean Pierre Bemba alidokeza kuwa watu waepukane na habari za mitandao ya kijamii, haswa audio zinazorekodiwa na kusambazwa ovyo ovyo kinyume na sheria au na watu wasiohusika, kwa sababu ukweli wa mapambano kwenye uwanja wa vita unaonyesha wazi kuwa adui yuko anateketea kabisa licha ya juhudi alizonazo. Nalo jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lipo imara na pia limejipanga vema, wala raia wasiwe na wasiwasi wowote ule, kwa kuwa huo ndiyo msimamo wa rais wa nchi kuhakikisha kuwa ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imelindwa na wananchi wake. Mimi ni Molelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Tukisalia tu maeneo ya Kivu Kaskazini, hali yaendelea kuwa si shwari kwenye baadhi ya mashamba la mapambano maeneo ya mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo ni baada ya shambulio inayoendeshwa na waasi wa M23 dhidi ya jeshi la taifa FARDC kwa baadhi ya vijiji maeneo hayo, kwa lengo la kukujuza hali halisi ya usalama kwenye mashamba ya mapambano huko maeneo ya Kivu Kaskazini. Tumehojiana kwenye njia ya simu naye Bwana Heritier Gashegu ambaye ni mmoja wa mawakili huko Goma, naye katupa picha halisi.
Eh bien, tuko ngambo ya Nord Kivu, précisément Goma, ambako kunafanyika mapambano kati ya FARDC na wagaidi wa M23 wala wanajeshi wa Rwanda ambao wanakuya dhibiti maeneo tofauti za Rutshuru na Masisi, ambapo M23 inazidi kupigwa sana, kwani jana kuanzia masaa za asubuhi 9h walipigwa sana na wanajeshi wa FARDC. Soko ilipopiga sana wanajeshi wa Rwanda walipoteza vikali sana, wakatosha maeneo zote ambao walikuwa wanadhibiti, wafunge njia ya Minova na Nord Kivu wala ya Bweremana. Tunachunga tu ile promesa ambayo serikali ilipana ili balibere ile malocalités zote. Habari ya kusema ya kwamba M23 iko karibu Na muji ya Goma haiko za mupya, kwani mnajua ya kwamba tunamaliza miaka 2 adui inapatikana ngambo ya Kibumba. Ngambo ya Kibumba tuna ni 20 km na vile ya Goma. Kwa leo waliposema ya kwamba kama M23 iko ngambo ya Shasha ku 23 km na vile ya Goma, si Goma tunazoea kwamba ile adui iko karibu na vile, lakini espoir yetu kitumani yote iko kwa FARDC, kwani miaka 2 naisha M23 litante kupita ngambo ya Kibumba, hii awezaka kuingia ngambo ya Goma. Ni kusema walipofika ngambo ya Ishasha walishashindwa ngambo ya Sake, mena wanapita ngambo ya kule Shasha ili wapite bakupe njia ya kutoka Minova Mositi Kivu na kuingia hapa Nord Kivu hapa Bweremana. Tunazoea kwamba ile mahabari ni za bongo, lakini kwa sasa FARDC ishafungula ile njia. Gari zilizo natoka ngambo ya Sake Goma zinaingia ngambo ya Minova, hakuna problem. Wadeplacement wako natoka kule wanakuya ngambo ya Goma. Ni kusema ile habari tunaizoea kwamba ni habari za intox, ma désinformation, ile ma polemique za kutoka ngambo ya adui ya kusema kama ishafunga ile njia. Si hakuna problem ngambo ya Goma tuko mu mikono ya FARDC, na ngambo ya kando kando ya Goma tuko mikono ya FARDC ambayo inadhibiti security.
Tulipomuuliza kuhusu kipi kinapelekea serikali ya DRC kutokuanzisha mashambulizi dhidi ya adui anayezorotesha usalama, hakimu huyo naye kasema.
Bon, serikali inakwama ku niveau ya macommandement multiple, kwani si tuko na besoin ya commandement moya. Unajua tuko mu état de siège ya Nord Kivu, tunaomba sincèrement pour que tukuwe na commandement moya ya FARDC et surtout que batie mikono FARDC ipatie moyen zote ziwezekanavyo, ulia kuzipatia wale wanajeshi ambao wanatoka nje ya nchi, hata wakwe mwa EAC watoke Musadek. Tunazidi kwamba FARDC ipatie plutôt nani government ya Congo patie kitumaini wale wanajeshi wa Congo FARDC ili wafanye china yulu, lakini wapatia mamwaye na makuta iwezekanavyo, ule wapane $2000 ule jeshi mwenyewe alitoka nje inawezi kuwa mzuri, wapatie FARDC ule FARDC hata mpatie $500 na waza kazi ambao wanafanya, wana ujuzi inayokamilika ili tupate amani, kwani wako déterminé et surtout kwa kuna défendre budongo ya kwao.
Bwana Heritier Gashegu atoa ushauri kwa jeshi la Kongo pamoja na uongozi wa majeshi hayo nchini Kongo ya Kidemokrasia.
Tunaomba ngizi serikali iliomba wale wa traître wote mu serikali mu FARDC wekwe condamné ku peine de mort et surtout ikwe exécuté ile moratoire ya peine de mort ikwe exécuté, ikwe levé d'abord na chef de l'État et puis ikwe exécuté. Tunazidi kuomba serikali, kwani sio hii maeneo za territoire ya Rutshuru, ya Masisi, Lubero, Beni na Walikale hapa mu Nyiragongo wala Goma, si njo wa victime wa kwanza mwa hii ya matrahison mu kupitia ma service de sécurité za Congo. To vraiment tunaunga mkono population yote inaunga mkono ile ombi ya kwamba chef de l'État wala president wa nchi atoshe ile moratoire ili ule mwenye anafanya usaliti wa Congo auawe kati jua kali mustade au besoin. Et donc vraiment tunaomba yote iwezekanavyo kwa chef de l'État ili ikifanyika yote ifanyike pour que population yote imuunge mkono izidi kurudisha ile amani pour que tupate ile amani na sécurité Muruchuru na Masisi, Beni, Lubero, Nyiragongo wala na Ituri pia.
Ni vema nikujuze kwamba nchi ya DRC ni moja ya nchi zinazopatikana Afrika ambazo zina sifa mbaya ya usalama mdogo unaopelekea wananchi kuyahama makazi yao kila kukicha wakihofia usalama wao hususan maeneo ya mashariki. Na kwa kufunga mkika wetu, acha tukate jamvi na habari toka kwa maeneo ya Sudan ambako watoto 13 wafariki dunia kila siku kutokana na utapiamlo kwenye kambi moja ya wakimbizi huko maeneo ya Darfur nchini Sudan. Molelwa Msekedide anakuja ripoti ya ziada.
Kwa mujibu wa shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF kwa ufupi, imedokezwa kuwa kila siku watoto 13 wanaaga dunia kwenye kambi ya wakimbizi mjini Darfur huko nchini Sudan. Jumuiya ya madaktari wasio na mipaka MSF imesema kwa ukali watoto 13 wanafariki dunia kila siku kutokana na utapi wa mlo wa hali ya juu katika kambi moja ya wakimbizi nchini humo. Claire Nicolet, Mkuu wa idara ya dharura ya jumuiya hiyo nchini Sudani amesema mtoto mmoja anaaga dunia katika kila saa 2 katika kambi ya Zamzam kaskazini mwa mkoa wa Darfur yenye wakimbizi 300,000 au 300,000 kwa wengine. Duru hizo hizo zaongeza kusema watoto ambao hawajapoteza maisha kutokana na utapiamlo mkali kambini humo, bila shaka nao wao wapo katika hatari ya kufariki dunia katika kipindi cha kati ya wiki 3 na 6 iwapo hawatapewa matibabu ya kina. Katika hatua nyingine, shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limeonya kuwa bara la Ulaya liwe tayari kubeba mzigo wa wakimbizi wa Sudan iwapo makubaliano ya usitishaji vita kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka vya kijeshi RSF hayatasahiniwa karibuni. Wakati hayo yakiwa hivyo, shirika la mpango wa chakula duniani WFP linasema kuwa limepokea ripoti za watu wanaokufa kwa njaa nchini Sudan, na hivyo limezitaka pande zote husika kwenye mzozo unaoshuhudiwa nchini Sudan kuhakikisha kwamba msaada wa chakula inawafikia wanaohitaji ambao ni waathirika wa machafuko hayo. Kwa mujibu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ni kwamba watu milioni 18 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula nchini Sudan, mara mbili zaidi ya mwaka uliopita. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kibinadamu imetangaza kuwa tayari ni zaidi ya watu 13,000 ambao wameuawa na wengine 26,000 kujeruhiwa katika vita vinavyoendelea nchini Sudan tangu mwezi Aprili mwaka jana, mwaka wa 2023. Mimi ni Mmolelwa Msekedide wa The JoFa Media.
Na ni baada ya ripoti toka kwa mwandishi wetu Molelwa Msekedide ndipo tunafikia mwisho wa matangazo yetu. Ulikuwa nami Banza Allen Taxis. Shukrani sana kwa kuwa nasi, na naenda kualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii ikiwa ni ukurasa wako wa The JoFa Media.